All, that is a jam by one of our guests today. Na amekatwa hapa na mimi studio. But the funny thing is, umesikia venye hiyo beat naenda sijui hip hop na kwanga amejam all the time. Hata sasa kuniambia he can do all things through Christ who strengthens him. Na nimesema ndaambia watu kenye umeniambia. And I like it. I really, really do. Meanwhile, good morning. I am Color Me Val or Val. Ooh, ukiniona tu kwa hizi streets, just shout Val and I know what to do, all right? But of importance is at Y54 on Facebook, Y254 channel on Twitter, Y54_channel on the gram. Na tunauliza, aenda kwanza socials kwanza, alafu ndo utajua kile tunauliza leo. Hashtag is Thursday vibes. I hope you're feeling good, Nani. If you're not, we'll fix that. Hi.
Hi, I'm fine.
How are you? Hey, huyu amepiga luku hadi na socks. Eh?
Luku ni safi.
Hey, hey. Drip is forever.
Yeah.
Sipole bas. Wanakuita nani?
Naitwa Dan Khulu 254, the best rapper in the world.
The world.
Yeah.
You got confidence. Wow. What makes you think you're the best rapper in the world?
Because me, I'm a child of God, so I'm blessed. Yeah.
Okay, but your jam does look quite good. I like the quality and all that. Tell me about it. Was it a collabo? Was it just a single?
A collabo. That the song known as Payday. The song, it's a collabo. I did the Big Gel 7, Morocco the legend, the pioneer of hip hop in Kenyan industry, with my G, anaitwa Able G.
Wow. Ati nani amepioneer? But ai, amuoni mnajipea cheo sana. Really, all the people who came before you did not pioneer.
It's true, juu alikuwa kwa industry for a long time. Na bado ako hapo. Yeah.
All right, okay. If you were asked to pick an artist who you look up to, na si lazima tuiseme lazima ni mkwe Mkenya. Just open up your mind.
For hip hop industry, mi ningependa kuwa na Jay-Z.
Hey.
Yeah.
He just won a Grammy, by the way.
Yeah.
Still winning now. Ameretire kwa kama mara sijui mbili tatu, but he's still winning Grammys.
Yeah.
Who else?
Another one is tukikuja hapa Kenya, anapenda mtoto wa Diana. Yeah, ningependa kuwa na mtoto wa Diana, Bahati. Ati niko na bahati utadhani mimi ni Diana.
Wako huku, wako huku. Waambie hivyo tena.
Ati niko na bahati utadhani mimi ni Diana. Yeah, vile kila siku sisi hupendana. Oh my God. Hiyo ni song yangu inaitwa Jagala, bado pia kuna hiyo bar hapo hivyo nimeiseti hapo. So Bahati, mazee, dreams come true, one day you'll work together.
Na sio work pia na Diana B.
Yeah, nasikia ati yeye ndio Cardi B wa Kenya.
Since ni unit. Mi nimesikia vitu mingi sana.
Yeah.
Tunaendelea tu kusikia. And hashtag is Thursday vibes.
Yeah.
Walks away from that situation. So, tell us about your music.
Okay, my music, first of all, my music. Personally, vile venye naweza nikasema sahi nikiambia wenye wananisikiza, wenye wananiona hapo. Music for me, it's a calling from God direct. So naifanya juu ya love.
So, unaimba gospel ama?
Okay, not gospel, but nafanya hip hop. But hip hop ukisikiza vizuri, it's like na bring culture of love, education and motivation and giving hope to the life, because you know we are not here for a long time, we are just here for a good time. So we have to do what is good and make others feel good. Yeah, because you know you get what you give.
Aha, it's true.
Yeah. Yeah.
It's true. You also give out what you take in.
Yeah.
Na Sierra hip hop artist nasikianga mnajua kufreestyle vibaya tena sana.
Hiyo iko kwa damu, it's like iko kwa DNA. Iko kwa DNA.
I hope unajichocha vizuri juu ukijua ndakuuliza tu saa hii, saa hii fanya hivyo.
Aha, ndafanya.
Haya. Kweli?
Ai kabisa.
Hashtag is Thursday vibes and pay bus.
Okay, yeah. Ati, I make it happen. Everybody should be tapping. If everybody hate and the game is a must. But I'll do it for the fame with the checks. You really wanna know about the name with the best Dan Khulu. Check it, nimekama 254. Everywhere I can mbali Buddha mina go. Niko strong. I make it happen. Everybody should be tapping. Every cheddar, you know I'll be stacking in the street. Nazidi kusaka mashilingi kama jini. Nimetoka tu chini huko majini. Nimekam niko busy. Niite signal, hey. Wako busy wakiyap yap. Nikirap wanabaki wame clap clap. Hey, how madem wana tap tap. Wanadai Dan Khulu uko tap tap. Yeah, Dan Khulu 254.
Aha.
Yeah.
Sasa kidogo sweat.
Hiyo ni kama ni warm up, it's a warm up.
Ala.
Sijaget in bado.
Before he gets it in, nani, let's take a sample of jam. Let's do it.
Yeah.
Hashtag Thursday vibes.
Siku bad, but nilikuwa nimemuuliza customer kama siku moja at least unaweza rap na suti, sharpshooter, tie hivi. Hey, see, we see something different. Not all time angry people. Well, mbona wanga mmejam na hip hop though?
Jam.
Ama it's part of the vibe.
It's part of the vibe, but in real sense, mazee, we are kind, humble, patient, yeah, loving, yeah.
Kukasirika. Loving, I'm sure. Ah.
Even a G can love.
Oh.
Yeah.
Ujashusha gangster points.
Ah, bado.
Uko tu sawa.
Niko fresh.
Tell me what you're trying to communicate with this particular song. Ameniambia ni collabo, very big names.
Okay, the song. Okay, the song inaongea kuhusu payday.
Payday.
Payday, yeah.
Woo!
Nasema ati I'm feeling like JJ vile napata macustomers. I'm on a payday. So I'm a businessman. Na daily lazima ni check in customers. So nilibambika na flow ya day venye God alikuwa ameni bless. Day ikaenda poa sana, nikapata macustomers. Nikasema hapana, hizi blessings lazima kuna venye nitazistack mahali. So nikasema ai, hapana, I'm feeling like JJ. Vile napata macustomer. So hiyo ikakaa hapo hivyo na nikaona, I have to share the cake because unajua ukishapata pia sio poa bado unafaa unagawa, ni poa bado pia unagawa. So nikaona acha nishirikishe wenzangu at least hata wao pia wadu 1 2 3. So mimi nikawapatia hook the payday, bado pia nikapiga verse moja hapo. So I'm proud of the project. Najua itaenda fana, itafanya mambo poa, yeah.
Wow. Sasa mi unajua mi na culture fulani nimezoea kusikia that, I'm going to take your crown, I will dethrone you. So your current language of ati keki ni bigi, by the way, tunaweza kula si wote, inani confuse a little bit. Why do you think so different?
That so me personally, venye nikakwambia, from the deepest part of my heart, I am blessed to bless others. Yeah, so mi prefer nikipata kitu hata kama ni kidogo, lazima nitashare tu, yani ni kitu iko tu ndani, so it's like an habit, semeni habit. So
It's a good habit to have.
na inacha, so naonanga nisipoifanya bado inani haunt. So just got to stay positive.
You said you're a businessman. What do you do?
I sell clothes, Buffalo Clothing, though haijafika online, but hapo nje ukichekienda hizo mita za Kibera, Dagoretti, Uthiru, yani yeah.
Kuna branches hadi. Sipole bas.
So bado hii mambo ya online ndio na work on it. So watakuwa wanaipata online.
Hey, but hey, you're ahead though. Na unacheza chini but you're ahead. Hadi umefungua. Ai! Sipole businessman. Okay. If you could change one thing in the industry as it is right now, it's going to be a very sensitive year. Actually, it's very sensitive, not going to be. There's a lot of politics going around. Ungeambia mheshimiwa wako nani? Sikuvoti hadi ufanye hivi na hivi na hivi juu ya wasanii. What would you say?
Okay, so mimi kenye ningeambia mheshimiwa, ningemwambia tu kenye anafaa kufanya ni atry kuangalia venye au ma artist wanaweza kuwa wana get to income through their talents and abilities hivyo.
So hapo ni kujenga ka platform fulani where it allows for.
Hata msee akistream your project, akiview, at least una get motivation, at least unapata you can pay the bills, ndio next time unatola hiyo msee project yenye iko smart. Yeah.
I like that. I really like, please put that into action. Like, ambia mheshimiwa wako, Rasta, unajua wewe ndio unakatiwa na nisa. Mwambie wewe mimi nataka hivi. Unadua ama udu, si tutafute mtu mwenye atafanya basi. Please be. Hashtag is Thursday vibes. Ningependa kuambia mafans wako nini kwanza kabla tu.
Oh, mafans wangu mazee, kwanza nawapenda sana na appreciate sana, na hii kitu naifanya mazee kuwa show. Kama uko hapo hivyo, we ni artist, everything is possible, bora tu utake actions. Tusiongee sana, unajua hey, tuna yap yap sana na actions ni kidogo. So kenye unafaa kudo ni sacrifice, hustle, pay the price and just stay positive, work hard on your project. Kenye unafeel kina kubamba, work hard on it, show us. Kama unafanya kitu usifiche, juu obvious kenye unafanya kwa giza kinaonekana kwa mwangaza. So be aware with what you are doing and itakuwa poa. So we show kenye unafanya, venye sisi tunatry kuwa show, na show kenye mnafanya hivyo tunasaidiana. So ni hivyo tu, simple, si kitu kubwa. Unajua Sasa tunataka tu kenye kimebaki, tunataka tu love, loyalty ndio tunataka. Unajua tukisha have love, love wins all.
It really does.
Yeah.
It really does win. Niko na request ya mwisho. Nilikuwa naomba freestyle ingine.
Freestyle
Yeah, but nataka kuianzisha with a word.
with the word.
Is it okay if I challenge you like that?
Okay, bring it, bring it on.
Ikuwe tu word yoyote, si ndio?
Ikuje.
Supermarket.
Supermarket, huko ndani kumejaa tu mabucket, bado hapo juu utapata hiyo basket. Unajua kuna vile tu ni market. Check, I make it happen.
Si pole basi. Nirushe ingine.
Ingine ikuje.
Okay, I'm having fun now, guys. Wait. Ah, carpet.
Carpet, kama ijaoshwa inanuka kafe. Carpet, iko hapa na step on carpet. Na bado pia on my home niko na pet.
Haya, ya mwisho.
Yeah.
Super director wetu anaitwa Jeffrey na ni mrembo sana, so Jeffrey is my word.
Jeffrey. Jeffrey. Ati
We Jeffrey, unaitwa Jeffrey.
Jeffrey, wherever you are, sikia hii. Ati Jeffrey, girl you so fine, I can't deny. A vivid shape ya mtoto Mwafrika, wanna get to know you. I want to see you when you whine on me. Jeffrey.
We na mniambiage asanti. Yes, si ati ndashinda hivi nikiwasaidia itaona mniambie thanks. #ThursdayVibes. Salamu tukiendaga in social media handles.
Okay, salamu kwanza natumia mafans. Natumia majiwe wanashikilia bado kwa industry ya muziki juu unajua lazima ukuwe na team. Na big up L7 Kingdom from Kibera. Na big up mahoka wote wanakuanga kwa hii mtaa wanapiga asoli yao safi. Na big up wase wote wa Gikomba, yani mafans kwa wingi. Na big up bado Y254 mazee, asante kwa hii platform. Na kubig up mazee, unakaa smart. So na King Divalo himself mazee, watu pia kama wajui King Divalo mahali yako, kuna bwana anaitwa King Divalo from Kibera, the king of underworld. Tumepiga naye song inaitwa Kingdom Jerusalem. So fika hapo YouTube ni Dan Khulu 254. Okay, I can spell the name. Ni DANKHULU, unaweka 254. Subscribe, like, comment, share. Fika Boomplay ni Dan Khulu 254. Fika bado hapo hivyo on the Skiza Tunes, una dial star 811 star 530425, unaweka star, I mean unaweka hash, hiyo ni degree ni punda unapata. Bado pia niko na song inaitwa Degree ni Punda. Unajua unashangaa degree ni punda aje, degree unajua. Na challenging eh? Degree ni punda. Bado pia una dial star 811 star 53242 unapata Ngeta. Bado pia niko na song inajiita Ngeta. So niko Skiza Tune, niko Boomplay, niko Spotify, Dan Khulu 254 kila platform. You make me rich, I make you rich.
Wewe.
Yeah.
Spoiler bas. I like him. He's very interesting and very different.
Yeah.
I thank you for coming through. Na ubarikiwe sana sana uchoke.
Thank you. Na wewe pia. Okay.
Ehe, social media handles ya mwisho so that remember and you spell.
I spell. Okay.
Unajua shule zimefungwa.
Oh, shule zimefungwa. Okay. Ni spell lakini najua bado huko nje kuna dry spell.
Ah ah.
Wasee wako njaa huko hivyo Marsabit.
Ah.
So inafaa ikuwe habit, ukipeana hii kitu inafaa inakuwa ni unapeana with a good heart. Kile uko nacho ama ni aje? Yeah. So
Ameniacha kwa hii kitu.
as in, okay, Dan Khulu 254, DANKHULU. Nimesema unanipata Boomplay, unanipata Spotify, unanipata Skiza Tune. Bado very soon tunaingia Song Trader. Tuko mpaka yani kila mahali Dan Khulu. Mimi niko kila mahali na sijulikani. Yeah.
Usiwahi panic, babe. Your time is coming. Ni sawa. Kwanza Jay-Z kuna mahali alisema, hebu please take a picture. We're gonna be famous. So tunaenda kupiga picha ndo. Yeah, remember this moment at Y54 on Facebook, Y254 channel on Twitter, Y54_channel again. Hashtag is Thursday Vibe.
This is art.